A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la at-tajwid, na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa katika kukamilisha mlango wetu wa al-idgham. Katika darasa lililopita tulielezea nini maana ya idgham kilugha na kisheria, vile vile tukaelezea zipi herufi za idgham na tukaelezea mgawanyiko wa idgham au sehemu za idgham. Leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutaanza kuangalia mifano ya idgham, idgham bighunna wa idgham bighairi ghunna. Kwa swali linasema ma amthilatu dhalika ala tartib, ni ipi mifano ya hizo idgham bighunna wa idgham bighairi ghunna kwa taratibu, bimaana herufi ya mwanzo mpaka ya mwisho, na idgham bighunna na bighairi ghunna. Tupe hiyo mifano, ni ipi hiyo mifano? Akasema mithalu nuni sakina, ama mfano wa nuni yenye kuwa na sakina, inda ya, pindi inapokutana na ya, nuni yenye sakina inapokutana na ya, ambayo tunasema hii ni idghamu naqisa. Mfano wake an yaqulu, an yaqulu, an ya, an ya. Unaona hapa ya imekuwa kama ina shadda. Kwa sababu gani? Kwa sababu nuni imeingia ndani ya ya, lakini hii nuni haijaingia yote. Unasikia kuna ai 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 ai, unasikia huo mfumo ai yaqulu, ai yaqulu, namna hiyo. Anasema hapo tumeingiza nini? Udghimat nunu sakina, imeingizwa nunu sakina fil ya, ndani ya ya. Wa mithalu tanwin, na mfano wa tanwin, bimaana tanwin imekutana ya, mfano wake liqaumin yu'minun, liqaumin yu'minun, liqaumin yu'minun, liqaumin qaumin yu'minun. Yani unaona liqaumin yu'minun, liqaumi qaumi qaumi, so qaumin yu'minun kama ilivyo katika idhhar ni qaumi qaumi yu'minun, qaumi yu'minun. Udghima tanwinu, hapa imeingizwa tanwinu fil ya, tanwin imeingizwa ndani ya ya. Wayushtaratu, na inashurutishwa an yakuna almudgham, hiwe hiyo herufi ambayo inaingizwa ambayo ni nuni sakina au tanwini, almudgham inayoingizwa, walmudghamu fihi, na herufi ambayo inaingizwa ndani yake, ambayo ndo inaingiliwa ndani yake, yani ile herufi inayoingizwa na kile kinachoingizwa ndani yake inajibu inashartishwa an yakuna min kalimataini, ziwe katika ni maneno mawili tofauti. Yani hii herufi ya idgham nuni sakina au tanwini ipo katika neno, na hii herufi ya idgham ipo katika neno lingine, kama muthila, kama ilivyokuja katika mfano. Ukiangalia mfano hapa tunaona an ni neno, yaqulu ni neno lingine. Tayeb, an yaqulu, kama vile vile katika tanwini liqaumin ni neno, yu'minun ni neno, liqaumin yu'minun. Kwa hiyo ili idghamu iwepo, hii idgham tunazungumza iwepo, ni lazima papatikane maneno mawili. Neno la mwanzo ndio lina nunu sakina au tanwini, na neno la pili ndio limeanza mwanzo na herufi miongoni mwa herufi za idgham. Tayeb, wayushtaratu, na inashurutisha, ni sharti an yakuna almudghamu, iwe ile herufi ya idgham mudgham ambayo inaingizwa ambayo ni nuni sakina au tanwini, walmudghamu fihi, na ile herufi ya idgham ambayo ndio inaingizwa ndani yake, min kalimataini, ziwe katika maneno mawili tofauti, kama muthila, kama ilivyokuja katika mifano. Fa in kana min kalimatin, ama ikiwa herufi ya nuni sakina au tanwini Na herufi ya idgham zipo katika neno moja, si katika maneno mawili. Katika hali hii yajibu idharuhu, inawajibika kuidhihirisha hiyo tanwin au nuni sakina, bimaana hakuna idgham hapa, inakuwa ni lazima idhihirishwe nuni sakina na vile vile idhihirishe herufi ya idgham, bimaana inakuwa hukumu ya idgham hapa hakuna, inakuwa hukumu ya idhhar. Mithlu, mfano dunya, ukiangalia nuni sakina na ya zipo katika neno moja, dunya. Kwa hiyo hapo uweze kusema dunya ukafanya idgham, la, ni dunya dunya, lazima udhihirishe. Au neno lingine qinwanun, qinwa, qinwanu, ukiangalia nuni sakina imekutana nini na wao, lakini katika neno moja. Sinwanun, vile vile nuni sakina imekutana na wao, lakini katika neno moja. Bunyanu, unaona nuni sakina imekutana na ya, lakini ipo katika neno moja. Kwa katika hali hii inatakiwa nuni sakina idhihirishwe, kunakuwa hakuna idghamu. Tayari, na hii katika Qur'ani haipo isipokuwa katika maneno haya manne tu. Haya maneno manne kwamba dunia, neno dunia katika Qur'ani, wa qinwanu wa sinwanu wa bunyanu, ndiyo maneno ambayo yamekuwa ndani yake herufi, yani kila sifa idghamu imekamilika ipo, manake nuni sakina au nuni sakina imekutana na herufi ya idgham, lakini kuna istithna kwamba kuna kuto kutia hukumu ya idgham katika herufi hizi, katika maneno haya. Kwa hiyo utakapokuta haya maneno katika Qur'ani hutakiwi kufanya idgham, unatakiwa kufanya idhhar. Na kwa nini imekuwa hapo ni wajibu kudhihirisha na hakuna idgham? Anasema khaufan, hii inafanywa hivi kuhofia min al-iltibasi, iltibasi, kuhofia kuwepo na kuleta iltibasi, kuleta mkanganyiko, kuleta kuto kufahamu sahihi, kuleta dhana ambayo mtu anaweza kudhani bil mudhaaf kwamba hapa kuna herufi mbili za aina moja zimekuja pamoja. Mudhaaf al-mudhaaf manake ni kuwepo herufi za aina moja, kuwepo herufi mbili za aina moja sehemu moja, bimaana kuna wau na wau ziko pamoja. Kwa hiyo hapo inapatikana idhaafu, zinachanganywa pamoja kisha inakuwepo shadda. Kwa hiyo kama utaleta idgham hapa, itazalika mtu atafahamu hapa zipo herufi mbili. Maana kwa mfano ukisema dunya, mtu atafahamu kwamba hapa zipo ya mbili hapa. Tayeb, ukisema qin qinwa qinwan, mtu atafahamu hapa zipo wau mbili. Tayeb, au siwa, mtu atafahamu ndani yake kuna wau mbili, kwa sababu utakuwepo shadda. Shadda hii itazalisha, itaonyesha kwamba kuna wau zipo mbili zimekusanyika pamoja. Kwa hiyo ili kuogopa hii iltibas, dhana hii na kuchanganya changanya mambo katika hali hii, kwa hiyo kumekuwa kuna ulazima kuleta idhhar. Tayeb, wa mithalu nuni fil mim, na mfano nuni sakina inapokutana na mim, mfano wake nakuwa mim malja, mim malja, mim malja. Maana nuni sakina imeingizwa katika nini? Katika mim. Mim malja, mim malja, mim malja. Wa tanwin, na mfano wa tanwin inapokutana na mim, hudan min rabbihim, hudan hudan. Make nuni sakina au tanwini hapa imeingizwa ndani ya nini? Ya mim. Wa mithalu nun fil wa, na mithalu ya nuni sakina inapokutana na wao, mfano wake min waraihim, min waraihim, min waraihim. Wa tanwin, na mfano wa tanwin inapokutana na wao, mfano wake hudan wa rahma, hudan wa rahma, hudan wa rahma. Tayeb, wa mithalu nun fi nun, na mfano wa nuni sakina inapokutana nuni, mfano in naqul, in naqul. Unaona nuni hiyo imekuwa na shadda, lakini ghunna inakuwa inadhihirika. Wa tanwin, na mfano wa tanwin inapokutana na nuni, hittatun naghfir, hittatun naghfir, hittatun naghfir. Tayeb, wa hadha kulluhu idghamu bighunna, na hii zote tumeelezea ni idgham bighunna. Wa mithalu bila ghunna, na mfano wa idgham bila ghunna, wa huwa idghamu nun sakinati Au tanwin fi lam au ra, nayo ni idgham kuingiza nuni sakina au tanwin katika lam au katika ra. Famithalu nunu fi lam, na mfano wa nuni sakina inapokutana na lam, mfano wake yubayyin lana, yubayyin lana, yubayyin lana, yubayyin lana. So yubayyin, usikie yubayyin lana, yubayyin lana, bimaana hapa nuni imeingia yote katika lam. Wa tanwin, na mfano tanwin inapokutana na lam, mfano hudan lilmuttaqin, hudan lilmuttaqin, hudan lilmuttaqin. So hudan inakuwa hudan li, hudan lilmuttaqin. Wa mithalu nuni fi ra, na mfano wa nuni inapokutana na ra, mfano wake min rabbihim, min rabbihim, min rabbihim. Wa tanwin, na mfano tanwin inapokutana na ra, ghafurur rahim, ghafurur ghafurur, so ghafurun haisikiki. Ghafurur rahim, ghafurur rahim. Waqis ala dhalika, na kisia hivyo katika mifano mingine. Kwa hiyo hiyo ndiyo mifano yetu ya idgham kamila wa idgham an-naqis, idgham bi ghunna wa idgham bila ghunna. Kwa jitahidi kuizingatia mifano, ifuatilie kwa makini, sikiliza vizuri, sikiliza wasomaji wakubwa katika wasomaji wa Qur'an duniani wanavyosoma, wanaposoma hizi herufi pindi inapokutana tanwini au nuni sakina, inapokutana hizi herufi za idgham, ili uweze kuiga na kusoma vizuri bila makosa. Kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.